Mtazamaji, nikisalia katika muktadha huo huo ni kuwa taifa la Kenya limeungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya walemavu ikiwa mwaka wa 22 tangu siku hii ya kimataifa kuidhinishwa kwa katiba ya taifa la Kenya. Macho yote nchini Kenya yalielekea katika kaunti ya Bungoma katika hafla iliyosheheni furaha ikiongozwa na waziri wa leba Alfred Mutua miongoni mwa viongozi wengine serikalini. Ikologoli Brian alishuhudia hayo yote na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Braille ya kuwezesha yule ambaye anawezi kuona.
Waziri wa Leba Alfred Mutua akizungumza kwenye hafla hiyo ya kuadhimisha siku ya watu wanaoishi na ulemavu iliyoandaliwa katika kaunti ya Bungoma, amewahimiza watu wanaoishi na ulemavu na Wakenya kwa jumla kujitokeza kwa wingi ili kujisajili kwenye bima mpya ya afya ya kitaifa ya SHA. Mutua aidha alitumia fursa hiyo na kuwakosoa wale wanaoeneza uvumi kuhusu bima hiyo ya afya kuwa ni mradi wa Rais William Ruto. Mutua ameongeza kuwa afisi yake ina mipango ya kuwatafutia Wakenya waliohitimu kwenye nyanja mbalimbali ajira ughaibuni.
Sababu ya magonjwa yote bila malipo. Unajua kuna wale wameshiba, kuna wabwenyenye ambao wanaona ya kwamba sasa maskini atamkaribia. Nataka kuwakumbusha kwamba William Ruto alisema serikali yake Kenya hii itafikia wakati maskini na tajiri watakaa kwa meza moja. Register and wait. Within a year it's going to be a different story. Unajua watu wanapinga kila kitu. William Ruto anapofanya kazi yake kuna wale watu wanapinga. Hivyo tu. Analaumu William Ruto kwa kila kitu. Unaona jamaa hapa anaendesha baiskeli. Anaendesha baiskeli. Anaona msichana mrembo anavuka barabara, baada ya kuangalia mbele anaanza kuangalia mrembo. Ana lose control, anaanguka chini, anasema hii serikali ya William Ruto imeniangusha.
Mutua vilevile ametoa hakikisho kwa watu wanaoishi na ulemavu kuwa serikali iliyopo mamlakani imeweka mikakati kuona kwamba wale wanaoishi na ulemavu wanaishi kwa mazingira bora mwakani.
Sheria wamejitokeza wakafanya hivyo. Wewe unaweza kuwa mlemavu at any time. At any time. Kwa hivyo lazima tujali maslahi ya wenzetu kama jambo ambalo linafaa katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo hii serikali ya William Ruto inawapatia viongozi wa serikali, inawapatia viongozi wa biashara, inawapatia shule, inazipatia shule, viongozi wa shule, inawapatia wale wote wanaohusika katika mahali popote ambapo mlemavu anatembea, wawe na vifaa na wawe pia wametengeneza maeneo ya kufaa, ya kutembelea, ya kusonga kufikia mwezi wa 6 wa mwaka ujao wa 2025.
Kwa upande wake, mwakilishi wa shirika la watu wanaoishi na ulemavu nchini Kenya, Eric Ngondi, amesema kuwa baadhi ya changamoto ambazo jamii ya watu wanaoishi na ulemavu wanakumbana nazo ni kupuuzwa na serikali, haswa katika suala la serikali kuwaajiri watu kwenye nyadhifa mbalimbali. Aidha, Eric ametaka viongozi kushughulikia suala hilo kwa wepesi, huku Caroline Mredhi ambaye anasimamia walemavu wasio na uwezo wa kutembea akiwahimiza walemavu hao kuwa iwapo
Learns from his mistake. A wiser man learns from mistakes of others, while a wisest man learns from the mistakes of his enemies. Our enemy as a person with disabilities is ignorance, prejudice, and systemic barriers. And therefore, Chief Guest, one way of overcoming this is really amplifying the voices and the leadership of persons with disability.
Walemavu, tafadhali, ukipatiwa hii kiti itunze vizuri, jua hii ndio miguu yako, ni sawa? Niliwaambia Walkabout Foundation wheelchair tunapeana bure, free of charge. So kama kuna mtu amekuitisha hata shilingi moja, mwambie akurudishie saa hii, si ndio? Imeandikwa free wheelchair mission, we don't sell.
Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Bungoma, ni mimi Brian Ikologoli.